To the next one, tupo na hitmaker wa Ukinichiti all the way from Next Level Music baby, Mac Voice, ambaye tumepiga naye story nyingi sana, na mojawapo ni hili tukio la juzi lililotokea mtandaoni la msanii Harmonize kuwadisi wasanii wanaoimba nyimbo za pombe kwenye mziki wa amapiano, ambapo maneno hayo yalisema kipindi Mac Voice katoa project mbili, Ukinichiti na Muongeze au Muongoze, ambayo inahusu pombe. Sasa mjadala ulikuwa mkubwa sana. Mac sasa leo tupo naye hapa kwenye Refresh akijibu comment ya Harmo aliipokeaje.
Kiukweli naweza nikasema, unajua kila mtu amejaliwa uwezo wake wa kuandika na kuimba. So na kila mtu ana mashabiki wake. So sidhani kama mtu kuimba kitu, kuimba unamzuia. Usimeelewa vizuri. Kwa sababu ukiangalia Tanzania, sio Tanzania, Dar es Salaam hii kuna baa nyingi sana. Na watu wanafuata nini kwenye baa?
Kamnywesho pombe.
Pombe, si ndio? So hicho ni kitu ambacho kipo na kitaendelea kuwepo. Yaani pombe haiwezi, labda watu waache kunywa pombe. Ndio ukisema labda watu wasiimbe nyimbo ya pombe, it's okay kwa sababu watu washaacha kunywa pombe, maana unaimbia kitu ambacho hakipo. Lakini kwa sababu kitu ambacho kipo na watu wanaendelea kunywa na watu ndio furaha yao, lazima tuimbe every day. Mwenyewe usishangae tena nikatuja kutoa goma lingine inaitwa pombe tena.
Ukinichiti ni ngoma ambayo imeenda yani kila ukipita sehemu yani unaiona kabisa maklabu wapi, ni ngoma ambayo imeenda. Swali langu likawa kulikuwa kuna haja pengine ya kuachia double release, na ukizingatia tena kwenye track moja ambayo umeachia kwa maana kwamba ni ongeze muongeze huko pia na Rayvanny. So mambo yakawa kama ni mengi, kama vile mwana kama hajiamini hivi. Kwa nini asingeachia Ukinichiti tu? Kwa sababu ni goma kali ambayo pengine lenyewe ilikuwa inajitosheleza kwenda lenyewe kuliko kuachia na ngoma ambayo umemshirikisha Rayvanny. Ni kama vile tunahitaji boost kidogo ya Big Boss.
Mimi ndo nilikuwa nimetaka niachie kwa sababu mimi na nyimbo nyingi nimefanya naye sana. Nikamwambia nahitaji nitoe double release, lakini hii muongeze ilikuwa ni plan itoke miezi kadhaa ambayo inakuja mbele, lakini nikasema hii kwa sababu tuna nyimbo ambayo tunatakiwa tutoe EP nyingine, kwa hiyo na nyimbo ambayo tayari wewe upo kwenye EP. Kwa hiyo nikija kusema muongeze nitoe tena mwezi unaofuata, maana tukitoa tena EP maana muongeze tena atasubiri. So tutoe tena muongeze, tukija kwenye EP tutatoa ngoma nyingine. So na nyimbo nyingi nimefanya na boss. Kwa hiyo ni ratiba ambayo nilikuwa mimi ndo nimeipanga, nimeona nitoe muongeze, nitoe Ukinichiti. Zote zinafanya vizuri na zote zinaenda.
Nimeegemea yani BM fulani hivi nikasema bwana tayari ndugu yetu kishavuta mpira nini, BM fulani vikali. Bwana mzigo wa kwetu maka umekwaje?
Hamna, gari yangu inakuja, hii gari ya Rayvanny, so gari yangu inakuja iko njiani. So unajua tunaona chuma kabisa chuma cha bei, kwa hiyo nadhani na mimi changu pia kinakuja.
Akiko njiani
Yeah, iko njiani.
Lakini msanii Ibra kutoka Konde Gang alimdiss Mac Voice kuwa hasikiki, japo kuwa Mac naye hakuwa nyuma, naye akajibu shambulio. Kwani vipi bro, kwani inakuwaje? Wewe vipi eh? Lakini leo bwana kwenye Refresh anakumbusha kidogo kwa wasanii wote wa sasa, yani new generation wanaohisi pengine labda ni level zake.
Mimi sio new generation, baba niseme hapo. Kwa sababu nikisema mimi new generation nakosea, kwa sababu mimi nimeanza kutoka kabla hao wanaotaja wote hawaja kutoka. Simeelewa vizuri. Mimi nimeanza kufanya kazi na Chege au watu walikuwa hawajasikia ujue.
kabla ya Ibra.
Mimi nimeanza kufanya kazi na Chege kama unafuatilia nyuma. Sasa enzi hizo labda alikuwepo huyo. Kwa hiyo mimi sio generation yake. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo tayari mimi nipo katika, yani nipo kwenye muziki na unajua muziki nafanyeje na nini. Ndio maana nikatoka lebo nyingine nikaja lebo nyingine. Kwa hiyo tayari hivi.
Kwa yote ambaye anashindana na wewe unamwambiaje? Mtu ambaye yani yupo, kwa sababu naamini sasa hivi kuna watu najua wanashindana na Mac Voice yani sio unanielewa yani kwamba mtoto mdogo huyu ngoja tumuonyeshe. Kuna mtu anashindana na wewe yani unamwambiaje?
Mimi sieleweki bro. Afu sishindane na mtu. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi sishindane na mtu afu mimi pia sieleweki. Alafu sitabiriki yani katika maisha yangu ya muziki. Sielewa nikwambia hivyo. Oh, kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anashindana na mimi. Mimi nadhani kina platform, kina nani, kina Dayo, kina nani, wote wanafanya muziki wao. Sidhani kama kuna mtu anashinda eti mtu anatoa nyimbo yake na mwaza Mac Voice. Wote kila mtu, kwa sababu kila mtu anatafuta riziki kwa kutumia njia yake. Kwa hiyo katika hao labda nikisema mmoja yeye akasema eti mimi nafanya labda kumzidi Mac Voice au nafanya ili kumkomoa Mac Voice. Utajiumiza tu mwenyewe. Mimi sieleweki brother. Alafu sitabiriki pia.
Ukisema ueleweki na utabiriki unamaanisha nini? Kwenye nini yani?
Yaani sieleweki kule muziki wala sitabiriki. Yaani usinizanie hivyo unavyonizania kwamba huyu hivi. Naweza nikisiwe hivyo yani pia. Au ukasema huyu hivi ukasema hivi, yaani sielewekage. Unajua mtu ambaye haelewekage. Kuna siku unaweza kaza akatoa ngoma imeenda duniani au kuna siku akatoa, yani sio unaelewa vizuri, yani haeleweki yani muziki wake.
Muziki wa Mac Voice haueleweki. Watoto dogo msishindane naye.
Unaelewa maana yangu? Yaani muziki wangu mimi haueleweki. So ueleweki kama upendo na watu. Yaani mimi sieleweki, yaani ukisema ushindane na mimi nisieleweki yani.
Hujui tukupige wapi?
Kuna siku unaweza ukashangaa nimepiga tukio ambalo mwenyewe ukasema bwana vipi? Si unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama wao wote wanashindana na mimi. Mimi shindana na mtu na pia hao wenyewe hawawezi kushindana na mimi. Wao wote wanafanya muziki yao, wote wanatafuta riziki zao, kila mmoja anatafuta riziki yake kwenye maisha yake. So
Mac pia bana amewachana wasanii wote wanaojiita making, yani wafalme, wanaojipa ufalme katika mziki, haswa wale king of new generation, sijui king of piano, sijui king of bongo flavor, sijui king what of what what. Hebu msikilizeni hapa kaka mkubwa, alafu we'll be going down to business.
alafu hamna king wa muziki. Na usijipe king, mashabiki wenyewe watakupa wewe king. Fanya tu kazi nzuri zitaonekana. Lakini useme mimi king, watu wapendagi hivyo vitu. Wewe toa mawe. Mashabiki wenyewe ndio watakupa huyu king au huyu sio king. Lakini ukisema mimi king, unajua unaonaje unajiita king afu ukashangaa kuna dogo tu katoa jiwe linakusumbua.
Kuna ma king of mapiano huko unasikia?
Lakini sasa wewe toa mawe, mashabiki wenyewe watasema huyu ndo king wa muziki. Si unaelewa? Lakini usiseme mimi king si nini na tufanye kazi tu mwisho wa siku. Nyimbo tu.
Kwa hamna making, lakini pia tusikufananishe Mac Voice na vijana wa sasa hivi, sijui wakina Ibra, watoto wakina platform, sijui wakina Dayo, sio generation yako.
Ndio maana nikasemaje? Mimi sio generation yao. Si unaelewa Mchaga? Mimi nilishaanza kufanya kazi huko nyuma kabla yao. Si umeelewa vizuri? So mimi hasa nimetoka kwenye lebo moja nimekuja kwenye lebo nyingine.
Sasa pengine labda kufanya vizuri zaidi ya sasa hivi.
Si unaelewa?
Nakuelewa.
Nimetoka kwenye lebo moja nimekuja kwenye lebo.
Kuna level nyingine.
Sio kama eti ndo na labda ninaanza muziki, sifanyeje? Labda lebo nilikopo sasa hivi ndio imenifanya imejulikana sana. Si unaelewa? Lakini nishai kufanya kazi nyuma.
Mipango ikoje sasa kwa mwaka huu? Kutakuwa labda na event ambazo Mac Voice atakuja nazo, kwa sababu tumeshaona watu wanapoachia vitu kama EP, album, wanakuwa na event kubwa, wanakutanisha mastaa na vitu vingine kama hivyo. Kutakuwa na mipango ya kuwa na event, hiyo EP itakuja na event ambayo itaacha historia kwa Mac Voice.
Ya lazima. Ya lazima. Lazima ifanyike hivyo, na kwa sababu unajua muziki sasa hivi umekuwa na vitu vingi sana. So lazima ufanye vitu watu waone kama umefanya vitu. Kwa hiyo hiyo ni lazima, kwa sababu iko wazi, watu wanafanya, unaona pia watu wanafanya, kwa hiyo lazima na mimi nifanye.